Haya mafunzo Mheshimiwa DCI, ni mafunzo ya kujenga uwezo wa nchi, na katika kujenga uwezo wa nchi, mzigo huo tumetwishwa sisi tulioko hapa. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa nchi yetu kupitia uwezo ambao tumejengewa. Kwa hiyo kwa kweli, kama ingekuwa kuyabadilisha jina mafunzo haya, ningesema ni program ya kujenga uwezo wa nchi katika usalama wa mtandao. Na hili linatupa jukumu kubwa zaidi kwa sababu sisi ndio wenye nchi wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli mafunzo haya yametupatia jukumu kubwa sana. Lakini kabla sijaendelea tena, niwapongeze sana kwa kupata mafunzo kutoka kwa wataalamu mahiri katika nchi yetu. Jaji Adam Mambi ni mojawapo wa wataalamu wazuri na wabobezi katika eneo hili. Labda tu kwa kuwaibia siri, Jaji Adam Mambi pamoja na katibu mkuu wa sasa na wadau wachache ndio walioandika sera ya TEHAMA inayotumika sasa hapa nchini. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi ambavyo jaji yule alivyo mbobezi katika eneo lake. Na bila shaka mmepata madini ya kutosha kutoka kwake. Tumekaa hapa kwa kuwa tunalo dhumuni. Na dhumuni ambalo tunalo ni ulinzi na usalama wa nchi yetu. Lakini kama ambavyo mnafahamu, dunia imebadilika sana. Usalama na ulinzi ambao tulikuwa tunao siku za nyuma umeendelea kuelekea kutegemea teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kwa sasa kila mwananchi nchini Tanzania anayo fursa ya kutumia simu za mkononi, anapata taarifa kupitia televisheni na redio, lakini pia mitandao ya kijamii. Vivyo hivyo, wahalifu nao wanapata fursa hiyo hiyo. Kwa hiyo imetubidi kama serikali na kama nchi kuhakikisha kwamba tunalinda wananchi wetu dhidi ya uhalifu ambao unaweza kutokea katika mazingira haya ya teknolojia ya habari. Na huu ndio msingi wa mafunzo haya, ambayo sio kwamba yataisha leo tu, lakini ni mafunzo endelevu kama ambavyo DCI amezungumza. Na serikali imefanya hatua mbalimbali, imetunga sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, lakini vile vile sheria ya miamala ya elektroniki, lakini vile vile na marekebisho mbalimbali ya sheria ya EPOCA na kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba simu zote zinasajiliwa hapa nchini. Hizi ni hatua chache tu zile ambazo tunaweza kuitaja sasa ambazo serikali imefanya ili kuhakikisha kwamba tunaboresha usalama katika nchi yetu. Hata hivyo, pamoja na hatua hizi bado tunayo jukumu kubwa, kwa kuwa wahalifu bado wapo, lakini wanaongezeka wakitoka nje ya nchi pamoja na wale wa ndani ya nchi. Hivyo basi ni muhimu kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga uwezo. Tulichokipata hapa, tumepata mwanzo wa ufahamu wa kujifunza masuala ya usalama wa mtandao. Niwape rai, ulichokipata hapa ni kidogo tu ya wajibu mkubwa ambao unatakiwa uende ukautekeleze. Hivyo serikali inakuamini kwamba utatumia ufahamu huu wa awali kujijengea uwezo wa kusoma mara kwa mara ili kujua nini kinatokea, lakini kuweza kupambana na uhalifu mpya ambao unajitokeza siku kwa siku. Niwahakikishie kwamba haya ambayo mmeyapata ni yale ambayo yamejulikana kwa sasa. Lakini kumbuke kwamba dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, lakini ambacho kinabadilika haraka na kwa uhakika ni akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu ndiyo ambayo imekuletea teknolojia, lakini vile vile ndiyo inayokuletea namna mbalimbali za matumizi ya teknolojia. Hivyo sisi ambao tuko hapa tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tuna deal na ufahamu unaoongezeka kutokana na akili za wanadamu. Naamini vile vile na sisi wenyewe ni wanadamu. Kwa katika hili tunao wajibu mkubwa sana. Wajibu mkubwa lakini ambao una changamoto kubwa vile vile. Kwa sababu kama mnavyofahamu, kushughulika na mwanadamu sio jambo rahisi. DCI inawezekana pia kukawa na hata group la wanao ambalo wanalo, sina uhakika, lakini ni muhimu knowledge sharing ni kitu muhimu sana. Experience sharing ni kitu muhimu. Shirikianeni ninyi, jengeaneni uwezo. Inawezekana mtu mwingine akapata changamoto katika eneo lake la kazi, akirusha changamoto yake na nyinyi mnamsaidia. Nina uhakika kwamba tutailinda nchi yetu vyema zaidi. Lakini pia mkurugenzi wetu wa TEHAMA yupo, anayo network ya ndani na nje ya nchi, pamoja kushirikiana pamoja na afande ndani na nje ya nchi. Nina uhakika kwamba tukishirikiana pamoja tutaendelea kuboresha sana usalama wa nchi yetu. Tusifanye kazi individually, tufanye kazi kwa mashirikiano. Masuala ya usalama wa mtandao ni masuala ambayo hayawezi kutatuliwa na mtu binafsi. Ni ushirikiano ndio ambao unaotuwezesha. Wizara yetu inaendelea kujenga uwezo na kwa kweli tunaendelea kutenga fedha kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Lakini vile tunatenga fedha kwa ajili ya kujenga mashirikiano na nchi zingine. Masuala ya usalama wa mtandao hayapo ndani ya nchi, kama tulivyozungumza hapo awali, hayako ndani ya nchi moja peke yake. Inawezekana mnafahamu kwamba mhalifu anaweza akakaa kwenye nchi nyingine akafanya uhalifu nchi nyingine. Mashirikiano ni kitu ambacho ni muhimu na serikali inaendelea kufanyia kazi swala hili. Hivyo niwaahidi tu kwamba kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tutaendelea kuandaa mafunzo kama haya, tutaendelea kujenga uwezo, lakini vile tutaendelea kuandaa makongamano ambayo ya kimataifa na ya ndani ya nchi yatakayotusaidia kuhakikisha kwamba tunabadilishana uwezo, tunabadilishana uzoefu, lakini tunapata vile vile vitendea kazi pamoja na wataalamu ambao tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Naamini kabisa kwamba mkurugenzi wetu katika mipango yake ameweka hiyo, najua kwamba ameweka mipango mbalimbali, najua kwamba hata sasa wapo wadau mbalimbali ambao anafanya nao kazi kuandaa makongamano haya, kuandaa semina mbalimbali, kuandaa mafunzo ya vitendo ili tuhakikishe kwamba nchi yetu inakuwa salama.